Guys, welcome back to another episode ya Sidekick. Mimi ni Ashi, lakini imagine mimi ni mgeni hapa na wananipea kazi ya kupiga intro. Hivyo ndo mnakaribishanga wageni, si ndio?
Eh, mgeni njoo mwenyeji apone.
Hivyo ndo mnatukaribisha. Anyway, Yashi hapa.
Wapi?
Yashi hapa ndani ya Sidekick na tumetoka Black and White tukiwa na Chandushi ule msichana pale.
Si hapa.
Yo, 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 welcome my people. Tuko kwa side, sasa si watu wangu hawa, ni watu wenu.
Si kuna wako pia.
Wagwan watu wao.
Hata wako tunahitaji.
Hope mko fiti guys. Mi naitwa Shi. Kama mnajua black and white, hii sura mnaijua man. Mnaijua.
Hujasema welcome to another banger.
Unataka nipige intro yake?
Eh,
Ni kama ndiye anakupigia intro yako. Ama basi acha amalize.
Si ndio?
nimecram naijua
Amalizia ni kama ndio unajua.
Hebu
Kuna
si like
ni introduce.
watu wamekufiana hapa.
ni nini tulia.
Hakuna mtu amedate.
Na tuende kukufiana. Hamjakufa basi.
Acha wenyeji sasa wapige intro.
Uko yako.
Hata tukaribisha sasa.
Ongea bana.
Mimi mwenyeji. Eh, usikia ni sirani.
Ah, kumepotea hadi hata umekusahau sura.
Nilikuwa.
Hey.
Usikia ni sahau nilikuwa.
Yaani tuende nalo bana to the top. Sidekick all the way.
Kuna mbaya.
Bidii nilikuwa niulize swali.
Na tukiweza kuambia usiulize, utauliza.
Tulia kwanza, si wewe nauliza.
Nikuuliza tu nauliza kwa hata mimi.
Hii nauliza mademu.
Ameuliza tu polite. Ehe.
Hii nauliza mademu.
Mbona?
At least leo tuko na mademu safi.
Ah, ah.
Nini?
Nani amesema hivyo? Baba, usitupee title.
Hey.
Please don't.
Basi safi.
Wewe umetoka England na amekuja hapa hivi alafu unasema ni usafi.
Oh, umesikia intro zetu?
Aje? Baby, ngoja. Eh,
Washo kuna swali.
hiyo swali itafanya nitake kuandaa bana.
Acha toa tu.
Kwani huko?
Msamehe,
Huko.
Ah!
msamehe.
Ndo niachwe.
It's for the content.
Imetoka for the content though,
Ni ya content tu.
Uongo.
msamehe.
Hii nayo acha afungue moyo.
Ndo niachwe.
Ah, hii nayo ni kama wewe
Ah, yes. Ah, hakuna.
Auliza swali, uliza swali tuende nayo.
afungue moyo. Basi by the way uliza
For the content though.
Hakuna. Hakuna. Ah, hiyo leo si.
Tutakuombea msamaha.
Hiyo leo mniue.
Tumemwambia basi, tutakuombea msamaha.
Ah, hiyo leo mniue.
Akuachi.
Nikiachwa ni mtu.
hatutakataa kukuua basi.
Sitakuchukua lakini hatakuacha.
Oh!
Mimi niko na zangu zinanilemea.
Ah, hakuna.
Ayo.
Ah, hiyo siulizi. Ah, hiyo nayo nitakanyaga.
Tutamuongelesha baadaye, uliza swali.
Auliza swali ama niambie niulize swali.
Nitakanyaga. Okay, so mzee, siku na hii trend yenye sijui ni tradition ama as in lazima msee apime wazee kwa demu.
Nikuulizie.
Na msee akijipeleka kuna issue gani?
Zi unafaa uende na hao wazee, si tunatuma wazee.
Nani anataka bibi?
Zi unajua kuna
Si wewe.
Na alafu
kitu unajua unapeleka wazee.
wafanye
Wajue kwa kina msichana mahali unaenda
Eh,
Oh, kwa kina
kuolewa.
ni kaa like evidence, ni evidence ya kuoneshana mliokotana tu hapa hivi Kariobangi
msichana.
kwani tukikatiana tulikanga na mzee huko?
mkapelekana. Ni mtu wa evidence.
Hizo ni mila na desturi, unafaa uzifuate.
Hebu nikuulize swali.
Eh.
Kwani ukienda huko unapata dem peke yake? Juu ni yeye unataka, tutaki mama yake, sasa mama yake atoke aende uende umeendea msichana.
Niletewe mama yangu ndio nataka. Anipee ruhusa nichukue msichana wake.
Na si unakuja na wazee wenu pia anajua mtoto wangu ako safe.
Wakazi gani? Ngoja, si mimi ndio nataka bibi. Mbona niseme bibi
Hizo
Kama
yenyewe?
tunafuatanga tu tukizipata.
hutaki kwenda kwa kina bibi, si basi mpatane huko nje, mkulane na muzae na mkae.
Tulia, tulia.
Za mafefe.
Si lazima mshinde mkienda basi.
By the way, hiyo si hakunanga
Usipeleke bibi.
Si mas.
by the way, me honestly hata mimi si support kuenda.
Hiyo inakuanga decision ya mzee. Kuna mtu analekanga na hata hajaiambia wazazi.
By the way, hata mimi nasema mimi bwana, mimi ndo najipeleka bwana.
Zingine ya kina wengi ni uende, umeenda pale kwa dem. Nao tule tu mzee huko kijiji akakuwa tumeweka standard milioni 1, hauna msichana kaa huna zi kwa
Wewe na wewe unaenda kuoa msichana wenyewe na una pesa.
Unajua pesa si milioni.
zi pesa ni za wazazi zi wati we mimi sitaki.
Pesa ni ya kwenda kuwaonyesha au utaenda kutesa msichana wao. Si eti ni ya kujionyesha ati niko na
Thank you.
Mimi naona
Ai,
doshi.
nawaachia msichana wao. Kaa ni gani mimi naona namwachia. Sitaki.
Kwani wewe msichana wako utataka kumpeana na pesa ama unataka tu
ndio uitishe milioni.
Honestly wangu mimi siwezi taka do.
achukuliwe?
Honestly wangu siwezi taka ganji.
Unataka?
Unapeana tu aende.
Unajua ni kama exchange.
Unapeana na alishachangamkiana, wanakuja hata walishamalizana, wamekuja tu kusema tu ni mimi niko na mtu wako.
Eh?
So wewe hakuna kitu unazuia.
Sasa hawa ndo hawana future. Wanaume kama hawa ndo hawana future.
Eda,
Usiende kwa mtu kama hawa.
Tuko kwa future already.
ladies, before mjaliana ladies.
Bra.
Ngoja nikuulize aje Ashi. Makamera bwana.
Hao ni wale wanazanga vijana anamwambia hebu vuta hii bangi kidogo usikie venye anaongea.
Ama ngoja, ngoja shi
Uko like
Zi honestly
nikuulize aje.
unafundisha mtoto wako nini sasa?
zi, you see kufuata kuenda kwa mzazi.
Shi nikuulize aje.
This is watu wasiende kwa wazazi.
But wewe utaenda.
But mimi honestly mimi nitaenda, but mimi wakienda wakiniwekea target Ongea tu kweli, mimi nao utaachana.
Aiambi yangu hiyo target yenye umewekewa lazima ufulfill yote.
Zi.
Yenye unaweza, unaona uwezo wako, kulingana na uwezo wako.
Sasa watu wana renew, unaenda ukirenew.
Basi sasa
Tuna renew, kwani nilikuwa tuna
Hiyo ndo unafaa upeleke.
ufuatilie basi. Sasa nataka uende uulize kwenu.
Ah, unalipanga mara ya kwanza unarudi tena.
Eh, eh.
Unaona kikwenu? Nataka uende usikize.
Mhm.
Unajua kuna kwa hivi like kikwetu venye mkoro wako alibaiwa.
Mhm. Mm.
Tuseme alitolewa 200,000 ama milioni 1.
Mm. Hizo ni
Sasa wewe huwezi peleka less than 1M.
Eh.
Yeah, tradition ziko hivyo.
Sasa hizo ni zenu.
Hizo ni zenu.
Hizo sasa ni zenu.
Eh, zenu ni mbaya.
Zote
Kwetu ni upeleke, bora yake usipitishe kwenye yeye alifika, usipitishe.
aje.
eh,
Hafai kukula mingi kama yeye hakupeana mingi.
alai.
So bora yake hujapitisha, uko chini, uko sawa.
Kama madhe alipeaniwa ng'ombe tano, wewe fikisha hizo tano ama
You are safe.
Basi basi.
Ama upunguze.
tatu. Si bora umefika tu.
Bora yake umefika hapo.
Basi wewe fanya hivi, basi mpeleke tu moja, msichokeshe mtoto wawe wenyewe.
Moja iko sawa.
Lakini wewe na wewe huwezi chukua more than that.
Basi fanya hivi wewe wakati wako ukipelekewa.
Juu sasa na wewe mtoto wako anaweza enda, mtu mwenye anataka kumuoa,
Wewe unataka kupelekewa ngapi?
Uko booked. Si useme ni ngapi?
Jibu swali.
ah, tunaweza ongea nyuma ya tent.
Ruracio tunayo hatuna, tunayo.
Hakuna cha nyuma ya
Peane
Ah,
tent.
peana hesabu.
ah, ah, tusiwaambie tena.
Tuko mbele ya tent.
Ah, ah, tutaongea nyuma ya tent.
Si uko tu kama Sandra alisema lazima kupeleke sijui jet ngapi, sijui mara lions ngapi.
Bana, lakini mimi hiyo nayo inalingana uwezo wako bana.
Ah, sitaki nianze kusema hapa mwanze kuniingililia.
But hiyo kuweka standard lazima ukuwe nayo.
Hiyo nayo lazima eh, kwani unajiweka huku chini ya nani?
Lakini pia hata mwenye unapeleka lazima akuwe yenyewe anaonekana unaweza peleka hizo.
Na si wewe umechagua, kwani umechaguliwa?
Lakini sasa si wewe unajichagulia,
Eh.
Yeah.
unafaa uchague kitu yenye unajua ya.
Hii nikilipia hata ng'ombe 20 niko tu sawa.
Hii nikilipia hata wakose kurudisha ni sawa.
Hata nikipewa free niko tu sawa.
Niko tu on.
Kuna watu wanapenda na bei ya jioni.
Hata free unasahau kuna free hapo, kuna option ya free.
Eh, kuna wenye wanaliwangwa free.
Hiyo ya free tena unaweza jiuliza maswali mingi, kwani hii yenye nimepewa tu, ai.
Mbona
Kama wazazi wako sawa.
walikuwa wanauliza itatoka saa ngapi iende?
Eh, kwani hii iko na kasoro gani?
Kama wazazi wako sawa.
Wako sawa aje na pesa?
Eh.
No, wanachukuanga bado.
Hiyo nayo inapeana for the sake of kupeana.
Imagine wanachukuanga.
Nani?
Mm.
Hata wewe alikuwa na pesa.
Inakuwa by the way ikimaanisha nini? Hiyo kupeleka.
Hiyo inakuwa hizo ni vitu za kitambo. Kama unataka kujua vitu za kitambo rudi wapi? Unasema uzaliwa hiyo time.
So hakuna, so mimi juu sijui stahili kupeleka.
Unafaa kwenda kwa hao wazee uombe mawaidha, watakuelekeza, watakuambia.
Sijui
Na una plan kuwa mtu, ndio maana unatuomba hizi maadvice ama ni nini?
kama hujui kitu haiko affect. Ah.
Kwani plani kuolewa?
Na mimi sitaki bwana afanye.
Mm.
He.
Eh.
Eh?
Eh.
Tunakupeleka
Kupe mtoto.
mtoto, sitaki mtoto.
Wa.
Mhm.
Yaani mama juu chenye Mungu alisema fulfill the word ya huko.
Simfanye hivyo, si are to do that.
But wewe hujafanya part yako.
Part gani?
Wako fulfill the word.
Si hiyo ni.
Juu hutaki. Wao wenye wanataka wazae.
Mimi sitaki, kama
By the way,
Mungu
mnataka nyinyi fanyeni.
honestly, hiyo iko optional, hiyo iko ama iko optional.
alisema kusema kama unataka.
Sasa wenye wanazaliwangwa, wenye hawawezi zalisha, wenye hawawezi zaa.
You see now that hiyo ni kama tu mtu mfupi na mrefu.
Mungu hiyo anakuanga amewafanyia nini? Ah, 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 ah.
Hiyo ni tu kama mtu mfupi na mrefu.
Sasa umepita sasa. Unajaribu sasa kupita.
Ambe mfupi na mrefu kulinganisha
Ati hauna otherwise uko tu hapo chini.
Zi, unajua sasa hiyo ni kuna sababu, everything iko na reason. So as long as z wewe ulishapewa uwezo.
Thank you, thank you. Sasa mimi sitaki. So niko na reason yako. Mhm.
Wewe ulipewa uwezo unaweza pata.
Unajua aje?
Niko sure unaweza. Sijui, niko sure tu ni kuguess.
eh,
Nyinyi mara mmepeleka mbuzi, saa hizi washajua wako
But zi, hii inamaanisha in case wewe unaweza pata, pata.
Mm.
Kuna mwingine analia apate na adai.
Anataka na
So mimi sisemi usikubee ni option yako, but kusema nasema if hiyo ni honestly hata mimi
hakuna option bwana.
But hiyo ni option.
hakuna option hata kwangu hiyo si it's not optional.
But I don't feel venye society inakuwa imetuwekea ati lazima msee akuwe sijui ameolewa by this age, sijui lazima ukuwe umepata mtoto by this age.
Kwa kuolewa ina mimi kwangu kuolewa
Mbona by the way society inakuwa imetuwekea hivyo?
Kwani wewe ni society
Una feel
imewekwa age gani?
kwani kuna haja ya kuolewa? Na kuoa.
kuna place unafikanga maybe uko 28 tena hapa kila mtu ako like una yeye aole wangu, una yeye sijui nini, una yeye sijui nini.
but hiyo ni ukweli. Ya hiyo nayo dem 28
Hadi
No dem.
hajaolewa.
mkoro wako mkiwa na yeye kwa nyumba yako sasa uko 40 zako like mbona by the way hujaioa? Mbona uoi?
Ati dem ako 28 bana,
Mbona uniletee
By
hapana, mbona?
mtu?
the way hiyo amekaa sana. 28 nayo amekaa sana.
Juu anafaa olewe na miaka ngapi?
Kwani kuna kuanga na age ya kuolewa?
Zi, honestly to me, nasema at the age of 25 I think 20, in fact
Eh.
Nani amekudanganya?
mangeus 20, madem 20, men akienda sana 25.
Saa hii wamama wako 50 40 saa hii ndo wanapata watu.
Na ana regret.
Eh,
Love.
Ah ah. Na leo nataka nikuulize, zi.
Ila yes, wanajua kitu wanataka juu saa hizo ndo
Unaona mtu ako 50?
Saa hii tumeshikana na wewe, tumeshikana na wewe. Saa hii tunaweza kusema
Tushikane.
Nyinyi mlishashikana tukianza poa, sasa
unaweza kuwa ah ah
kujeni mshikane bwana.
tunaelewa tu eh.
ah tunaweza kuwa tumeshikana na yeye,
Kujeni mshikane.
Mm.
tumefall in love, tumependana nini nini all that, and then after some time tushaanza kuboeka na each other. Huyu ashapata mafurumba, Nje juu sina
Juu bado mko young.
Zi
mafurumbanya, mimi na mimi nimetoka na di
Hauna?
zi
yake, so nataka kutafuta di ingine.
Hauna?
unajua kuna kitu unastahili kujua.
Na nimesema for example.
Unapata kuna kitu haja experience, sasa ana experience after asha marry.
Unacheki
So unapata, that's why unapata tuko na rate kubwa ya single moms.
ndio maana
Mbona? Juu tulichukuana.
hiyo si juu ya kuchukuana mapema, si maana nayo si kuchukuana mapema.
Kwani unadhani watu wanaachana saa hii ni wagani?
Kuchukuana late, wanakuanga wamemachua alafu
Mimi kwangu.
Mimi watu nimepatana na wao ni wase walichukuana, waka fall in love, wakakaanisha, wamepata watoto wawili ama mmoja ama wanne, and then wamechokeshana.
wanaachana. Una realize si soulmate yako, mnaachana.
Unakuja kujua huyu mzee mimi hata siko nikani nilikuwa nimekuja hapa sijui juu ya nini.
But unaona sasa ni watu, kama watu wa enzi hizo za maenzi. Do you know watu hizo kitambo?
Si enzi ni kitu iko hadi saa hii.
Unaona like watu wa kitambo ungetafutiwa bwana haumjui na upelekwe kwake na muone without love. But in time unapata hiyo familia hata hakuna mahali mnasumbuana.
Yeah.
So mi kwangu honestly mimi naweza sema hata watu wakiona kuna time inafikanga ni somehow love ina kuna venye itapungua.
Huwezi niambia nikikuja kwako ndo tutaanza kupendana, uongo.
But zi
Ndio hiyo ulikuwa unapata wa kitambo walikuwa wanapigana. Kwa nyumba unasikia mokoro alikuwa anapigwa.
honestly lakini watu wa kitambo na saa hii ni wagani wako zi.
Ati hadi watoto mnakaa hivi mnaangalia mkoro wako akipigwa. Mimi kupiga mamangu walai pia mimi nakupiga.
But mimi acha ni kwa
Ai.
Walai mkoro wangu ai pia mimi nakuona.
Ai. Unapiga mamako.
mimi kuongea tu kweli, watu
Unapiga mamako.
Vizuri sana.
wakipigana
Mbona unampiga?
Ai.
Unakai.
Mamako ni mtukutu.
Ushaona mama akizaa wewe venye ni uchungu.
Sijaiona.
usichukulie hiyo
America alionea wapi?
Ziko kwa social media, so obviously unajua.
zi.
Sionangi.
Mi kwangu hiyo si excuse.
Wewe mkoro amekubeba hivi, ameteseka na wewe, and then buda anakuja kukuwekelea kofi.
Hiyo si mi kwangu na zi hiyo si excuse. Msichukuange kama hiyo ni excuse because uli get that pain uiweke kama ni excuse ati sasa juu ulipitia hiyo wewe ndio tu unajua
Hufai kunipiga.
What the fuck?
uchungu.
It's an excuse to you.
Zi
Thank
What the
no, I'm not saying it's
you.
hell?
Hufai kunipiga.
zi nasema hivi
Wewe kazi yako ilikuwa kuingiza hiyo kitu yako.
Hey.
na wewe so far saa hii
Wewe ukafanya hiyo kitu yako na yake.
Hey!
Akisikia vizuri.
zi saa hii so
Na sasa na juu sasa amefanya
Ah.
Hey!
kazi wewe.
unajua wewe umechukua that ka incident of that.
God.
Sisemi ni rahisi, mi hata sisemi ni ati ni venye usichukue,
Ah, umeisema tusichukulie as an excuse.
yeah, usichukulie like
Hiyo ni excuse kubwa sana.
Tunaitumia cause it's the main thing.
it's not the main thing.
Wanaume hamwezi elewa the pain
Hiyo kitu ni ngumu.
So kwa nini so fanya hivi, but then fanya hivi.
ladies go through akigive birth.
Si siku hizi watu wanaweko ana bila ndume anaenda anabuy sperms anawekwa. So ukibuy that si umewekwa. So wewe ndio umepitia uchungu ya hiyo, hakuna mahali kitu.
Lakini at least niko na msee napenda.
So si unaona ndio mimi nadai kumaanisha sisemi hukupitia uchungu. But pia huyu mzee mione sasa hii like nikiwa mtoi ningepata wazazi wakipigana na nione ni fun. But saa hii nione mzee ndio mbaya ama nione mama ndio mbaya.
Atuone nifanye. Oh.
Mi saa hii wapendanao wakipigana niko kando. Cause hata mimi nimekuwa kwa relationship, dem atafanya you the bad guy, but honestly unapata ni yeye. So sisemi mama ni ati namaanisha hata yeye wakivurugana hapo usiingililie kusema baba ni mama, mama ni mbaya. Weka kando kwanza unless wauane, akani makofi wape, acha wapigane makofi. Lakini as long as watafika kumwaga damu, acha hujui kenye wanaulizana.
Mimi nayo utampiga msee. Wewe unafikiria ina taking like an hour or 30 minutes mtu kuliwa. It only takes a second. A second.
Ai, mimi hamtaona bedeni nikiwa hapo.
Unaona hiyo kofi umempiga? Hakuwa na balance, hakuwa anajua kofi inakaa. Ameanguka chini, amegonga na meza or kitu imemhapenia.
Then let us assume sasa ni mimi tunapigana.
Unapeana excuse gani? Ati nilikuwa nangojea wafike ni kutoana damu ndo niingililie.
Sasa ni mimi tunapigana, then akaingililia.
Yeah.
So yeye hakujua kenye tuliulizana. Yeye ameingililia, then tukasolve. So we baba ulijua juu ule alienda side ya mama. So ulijua ule msichana akwangi. Hako your side, hakutaka kujua your story. Na the story
You know, kitu huyo anasema saa hii. Mimi unaona hizo za kitambo, eh? Ulikuwa unapata huu mkoro amepewa huu bwana, like alifosiwa aende olewe na huu mzee. So first of all hakukuwa na mapenzi. Umefika hapo huu mzee amekuzalisha watoto kaa nani?
huyo mzee ni wa
Hauna otherwise inabidi
Unaona?
nguvu.
umpende tu.
So akikupiga, tulie.
Mzee ni wa nguvu, kwanza pe heshima mzee. Penzi.
Analisha watoto wote wanane.
Na tulie nimalize hii story.
Hebu imagine alisha wote nane.
Alafu mkoro pia yeye ameenda kwa shamba kulima.
Alishi.
Kuongea tu kweli, hata ukiangalia Kenya ataleta.
Tulia, tulia. Sasa amemzalia watoto kaa nane, si ndio? Huu buda anaenda analewa. Hajaacha kitu kwa nyumba. Eh? Alafu anakuja bibi kumuuliza ulikuwa wapi, anaanza kumpiga. Na maybe
Lakini kwangu honest, haustahili kuuliza.
Honestly kwangu stahili kuuliza mzee kwenye ametoka.
Na labda
A grown up, a full man grown up.
Uzuri amesema kwake.
situation yenye iko home inakaa vibaya. We kama mtoto unaona mkuru wako venye anateseka, budako wewe mkiuza kitu anaenda kulewa, hadi anachukua vijiko za home anaenda kuuza ndo akunywe.
Tumetoka kwake venye anateseka yani.
Alafu akuja kupiga mkoro wako, mimi nitakupiga pia.
Eh, pombe gani ya pombe?
Naende ajenge hiyo kichwa
Kama hiyo kasi inakuja ikuje,
Ah, uzuri mimi nawachangamkia mkiwa wote wawili.
hata ya kasi hiyo.
Sasa sina issue nawachangamkia wote wawili.
Kwani unadhani nakupiga ati juu unaniona nakupiga sasa uko busy unagoga mkoro pia mimi niko hapo sasa.
Mimi nayo sina shida, nitawachangamkia wote wawili.
Kichwa pa wewe enda ukiendanga.
Inaisha maneno.
But zi mimi kwangu na mimi sisemi, mimi namaanisha, you see hata wewe sasa hivi tuseme ni wewe, tuseme sasa hivi hauna huo mzee, uko single mother. Wewe umekuja na huko hivyo umechoka, umechoka hiyo shughuli yako. Unajua by the way mtu hiyo anaangi kitu mzazi anafanya. Honestly ukiwa mtoto unaangi kitu mtoto.
Watoto wa saa hii hatuoni venye vitu wazazi by the way walikuwa wanadu.
Sasa hii wewe ni
Sasa hii ukishaanza sasa kuhustle na unaanza kujua by the
Zi hata kitambo. Zi hata kitambo unapatanga
una feel
way.
hauwezi jua kenye mzazi anafanya until ufike yako ka age sasa ni wewe sasa uko free. Ni wewe sasa unasaka saa hii. Mimi honestly saa hii ni vile najua saa hii kutafutia mtu hii bana si rahisi. Kama ni tumbo yako unasikia yenyewe si rahisi.
Hey, no.
Landlord ndio huyo amekungojea.
Sasa saa hii niambiwe nipe tu hivi chance niulize unataka kufanya nini kurudi mtoto tafadhali.
na usiwahi grow up.
Unataka kufanya nini?
Tafadhali mimi sitaki kukua mkubwa.
Ushagrow.
Inachosha.
Pumzika.
Kujitegemea.
Una deal na wanaume. Una deal una pesa.
Zi but
Hizo sisi ndo
Mbona unadili wanaume?
sasa mnatutakia aje?
zi.
Hatuwataki.
Sisi tunawataka tangu.
Hatuwataki.
Mi honestly saa hii hata
Hey! Ah! Shida ni yako basi.
Ati kwanza mimi sitaki kuja niambia ati unitaki, unitaki aje? Hebu kaa chini ufikirie alafu kuja uniambie ati unitaki, unitaki aje?
hata idea.
Mimi nakutaka. Tutatumia hiyo mapenzi yangu.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ana
Nita Bluetooth.
You see,
asikia.
Nitakudai.
unaona sasa hizo
Ai. Ati unitaki nini?
Alafu ukipata ball utamblame.
Takoma kuokera rĩngĩ twanjie maisha. Ati unitaki.
Na ukipata ball utamblame.
Nani kwanza tunamshikilia hivi.
Akikuacha utamblame.
Ah, ah, si mimi.
Kwanza tuko hivi. Ati unasema wewe amka ufikirie tena.
unaona saa hizo ni kumaanisha ukishapenda. Ndio unajua mimi kwangu hataki
Nimependa. That's why siwezi taka kupenda jua nitaumizwa.
hiyo nayo hakuna mtu anasemaga. Hiyo hakuna, hiyo inayo option.
Sasa ni kitu nishapitia.
Ya kujanga.
That's why
Hiyo utapitia 50 na bado utataka tu. Hiyo inaga.
niki make decision ni kitu nimepitia hadi nikasema
Hiyo
Lakini huwezi
yo
nakwambia utapata heartbreak
jizuia.
yo
800 lakini bado utajipata tu tena ukirudi hapo.
Lakini huwezi jizuia.
Hiyo kitu inaga. Hiyo si optional by the way.
Haina miaka hadi.
Hiyo you see
mi sahi siwezi. Imagine hata nipate chali nimekufia times 20.
sasa wewe unakuja unafika.
Imagine heri nikanyonge. Oh, nikunyonga kama niku. Whatever. Hata nilikuwa nimesema by then nitanunua hizo vitu zote hivi.
Lakini vitu gani? Vitu gani?
Sasa unataka
In bulk hivi.
Vitu gani?
Leo unasema unajisikia na haka.
Leo nasikia ni haka na kwanza nakaa hivi.
Kesho ni haka kengine.
Kwanza najaribu nasikia ai hapana, nachukua hii ingine na kaanza.
Wewe wewe chizi.
Ai ai ai, we nikubali hivyo.
Yeah.
But heri hiyo ninakupea satisfaction.
See, but you see the funny
Hakuna, hakuna,
Kuliko
you see honestly,
haiwezi bwana.
nini?
unaona mimi kwangu nasema hii kitu ni age.
Haiwezi.
Unaona saa hii ndio ma age au mademu watasema dai ni yule. By the time akizeeka ndio anaona muhimu wake.
Bado nasikianga mtu akifika 40s na unaanzanga sasa kukua like aya anataka hiki kitu.
Ndio unajua you see now saa hii ndio unaona
Na hiyo ndo hatuko on. Ati sasa hivi tunasema tuko na joto wapi?
zi you see now for now ndio saa hii unasema mwanaume huwezi kaa kejani.
Si mimi nifike haraka.
Unataka hapo.
Nifike haraka juu sasa.
Wewe sasa ndio utakuwa na umeweka uko na kabenten kako mahali.
Kama niko na pesa iko
Bana pesa hiyo.
Exactly, sasa unaona?
tu on.
Come here baby boy, unatakaje?
Kama nakuweka kitu unaweza kataa na mimi ni mkono wa 50.
But
Eh.
Obviously utakataa.
mimi nayo siwezi kataa.
Come on.
Bora nikatae.
Sikia, Amerika anasema dakata lakini tu bora.
Ah, mimi nitakataa. Ah, mimi nitakataa.
Utakuja nikushikashike hivi kwa na ni
Mimi nitakataa.
But unaona sasa huwezi toboa kumcontrol.
hivyo.
Honestly hata saa hii nikipata haizi ni control.
Unajua sasa hiyo natumia pesa.
No matter hata utumie tu.
Mimi sitaki kukucontrol.
Na hata wote. You see, hiyo nao utakuwa mchoyo. Unatumia gaji na mzee anajibamba.
Ah,
You see shida
Nakutaka leo. Unakuja na kubadilisha.
hiyo nao utafanya hivyo, tulia. Hiyo utakangi kusikia hapo na msee
Utakangi kusikia hadi kwanza ana date.
Walai.
mwingine. Unaona sasa?
Sawa basi naweza weka bado na manzi yako.
Same.
Hauwezi.
Uongo.
haiwezi, huwezi.
Unajua sasa kuna vitu vingi.
Utakuwa una feel jealous, uko like maybe anaenjoy sana na udem kushinda. Maybe ataprefer udem.
Asi basi wakuje threesome wote basi twende tu.
Sasa unaona you see the difference saa hizo wewe penye
Utakuwa mnaenda threesome daily.
Sinasikia vizuri ama? It's about me.
Hawezi.
hiyo hiyo wakati unaona that's why unaona
Alafu mkiwa kwa bed mkiwa watatu hata hakuoni, ako tu busy kwa udem, uko like
Naweza kapiga matatu.
Sasa unasikia mahali chana
bado utakuwa tu jealous.
unaona sasa uko Unaona uko mchoyo.
Toka hapa.
That's why saa hii tafuta mtu wako, kaa na yeye. You see, by the marriage si.
Sasa hawatutaki.
Si tafuta mtu wako, no, nunua hizo vitu jibambe, and then ukifika hiyo 50 tafuta mtu sasa.
Ngoja ngoja, ala, tulia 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 tulia.
Now that time ukifika 50, ukifika 50
Hawakutaki?
Arona bo.
unatafuta hawa, nao wataki, nao wataki.
Wapi? Nyinyi vijana wenye mnapenda pesa.
Unaona like saa hii zi.
Anelika mwekee milioni hapa, anatoa huko na kuuliza unataka style gani?
Hakuna. Ah, mimi sikubali.
Unataka aje?
Wataka style gani msupa? Ukigogoa.
Unataka tuende kwa bed ama
Yaani
But unaona haiwezi kuwa
tuanzie hapa?
mimi naboeka.
for long. Haiwezi kuwa for long. Maybe 1 year, 2 years ikienda sana.
Kwani mlikuwa unataka miaka ngapi?
Si ukichoka na kuacha na move to the next one.
Na wewe pia usisahau unaendelea kuwa mzee. Unaona nataka shosho.
Thank you, bora najibamba. Bora mkiwa na pesa mnajipa.
Cheki huo mliona boy alioua mkoro wa 70 years.
Amebakisha kidogo akufe na
Na ni kijana ameiva.
Alikuwa na haja na nini?
ameiva
Alikuwa na haja na ganji na anajua huwa anasonga, aache na ganji achukue.
na si that's the thing, si ni pesa.
Si ni sawa.
Na bora shosho ako satisfied.
Mimi si niko na pesa. Wewe nakupea pesa, mimi unanifanyia kitu nataka. Nigeuze hata kama mimi ni mzee, hata kama naenda hivi.
Acha nikufe nikisikia vizuri juu bro, ni nini
Nikidedi
Alafu unajua shosho kama hawa wenye wamezeeka wajuangi kushikilia masufuria.
nimebakisha? Akikojoa ni kama ameswat.
natoka hapo.
Nakushuta.
Natoka hapo.
Nakushuta.
Natoka hapo. Ai,
Amemaliza yote yote.
Unaenda kuingiza hivi anaanza.
But relationship ni kaa do.
Kwanza hata mashosho hata ndio vizuri, uchoki haraka wewe kama mwanaume.
Hauchoki haraka by the way.
Ukimalizana naye unaenda kwa demu yako. Na uko tu sawa.
Hao ndio wanataka utachoka. Mademu uchoki.
Lakini unajua huyo ni kama unambeba kaka toto. Juu sasa sasa lazima unamweka hivi.
Unambembeleza.
Huyo naye utatoka.
Ako mdelicate, usimvunje mgongo.
Analika nasikia nika tunaombea hadithi serikali.
Ukimshika hivi anakuambia hiyo mgongo.
mnaongelelea nini? Mimi hata sielewi.
But mi relationship si ya wanyonge. Relationship ni kaa tu kupata do.
Haki. Hiyo kitu
You see, kama ingekuwa rahisi kila msee angekuwa. Na that's why unapata msee ikimlemea anaanza kusema marriage is bad. Marriage is bad. When you are the weak, you are the weak.
Ama umepata experience mbaya.
So usikuje kusema ni mbaya. Ukilemewa katafuta ingine jaribu.
Silali.
Yachi.
Na eti ukilemewa tafuta hiyo. Ukilemewa unawachana naye. Wacha wenye wanawezana naye wang'ang'ane.
Ukikosa do unaachanga kutafuta pesa.
Wakilemewa wakuje kwangu.
Sawa, mimi tukilemewa tushakuwa na option. Wewe umesema tuachane na sisi tuko na option.
Mi
Uko na
Si huko
achana
option B.
kwenye mlikuwa si mmeshindwa, kujeni kwangu, I got you.
Eh.
Ningekuwa yes.
I got you.
Nimeitwa na Yesu mimi I can.
But hiyo ni kama tu kutafuta gari.
Nikilemewa mimi niko tu hapa.
Huwezi kosa do leo useme utatafuta kesho. Lazima utafute.
But mi hata naonaga without even money nikitaka sex sasa hivi napata.
Si hata mimi nikitaka nitataka.
Trust me. Even without money.
You see, mademu wameiweka in this way, sijui kama ni kweli but mimi venye naonaga ni kama wao, you see kwa relationship ukienda sasa nikiwa kwa relationship, dem ndiye anaona kama ananitumia. Hao ni mimi ninamtumia pia.
Si mnatumiana.
You see, wewe unaona kama nikikupea gaji.
Kwani relationship ni nini na inakuanga kutumiana?
Si ni mnatumiana.
Si unanisaidia na kusaidia.
Zi unaona
Kama tukiona
Tuna benefit sisi
zi unajua
hatusaidiani ni
wote.
unaona mademu kuna wale wako na ile mentality ya mimi basi huyu jamaa ananipea ganji namtumia.
hivyo tushamalizana.
Haoni mimi nikikupea hizi do unaona nakupea na watu unaona unaniitisha do nakupea ati sasa wewe ndio una benefit. Hauoni pia mimi sina haja na hizo. I consider do. Mimi bora nimejibamba hiyo time yangu. Ah, wewe tembeza pia.
Tutumiane, kila mtu ajibambe.
Yeah.
Lakini love is a beautiful thing ukipata mwenye anakupenda.
Lakini kaa na yeye bado.
Ukipata mwenye anakupenda ukae naye, lakini ukuwe ready to get out.
Azi.
Usiwahi kama umefunga virago ati he is my man, my man.
Zi.
Oh,
Zi unajua
Wewe sio
my man, my
zi
bana.
man. Utakufa.
nikuulize, wewe unaweza olewa na wanaume 10?
Yeah?
Unaweza olewa na wanaume 10 kwa nyumba moja?
Ah, kwa nyumba moja?
Nyumba moja zi.
Eh, hapana wewe.
Basi unaweza olewa kwa environment moja mnakaa na wanaume 10. Ati asubuhi umetoka unaenda hivyo. Unaweza olewa na wanaume 10.
Ah, lakini tano.
But mwanaume anaweza oa wana zi
Lakini tano naweza.
Kumi haiwezekani.
hatusemi kucheza, sisemi kucheza.
Ai, 10 ni mingi wewe.
Mimi sisemi kucheza ama kuwa na mipango ya kando.
Eh.
Nasema in terms of marriage.
Eh, mimi naweza olewa na tano.
Hata unajua, you see, mwanamke kuolewa na watu 10 kuna venye haina sense.
Ah, tupunguze ikuwe tano hapo tu.
Hata tu.
Mi tano ni tano, tano.
So hebu imagine ni mimi na tuko na Nelka hapa hivi. Ati sasa tumejenga nyumba pale na hapa.
Mimi siko. Mimi siko.
Najua ametoka kwa Nelka anakuja hapa. You see, maana
But kuna watu wako sawa na kitu kaa hiyo, wanashare na wako sawa.
hiyo ni ujinga. Hiyo by the way, hiyo ndio anastahili kwa mental.
Na huwa ina work.
Hujasikia watu hata ni Wakamba, ni Mkamba
Hakuna, hiyo ni ujinga.
Huwa ina work.
mokoro.
Ah, we.
Walai ni Mkamba mokoro mnakuanga mmeolewa na wanaume wawili.
Eh, na ina work vizuri
Na wanakaa kwa
What a
sana.
nyumba moja.
function, a function.
Yeah.
Mwanaume a
Wote wako on.
Aje.
function, mwanaume a function.
Wote wako on.
You see, mwanaume alikuwa ile, mwanaume ni mchoyo. Ukishika mali yako hautaki kwenda msee mwingine.
Lakini mbona mnakuanga hivyo? Ati nyinyi mnaweza cheat, sisi hatuwezi cheat.
Nimekuuliza. Saa hii genga hapa hivi uko na dume 10 zinakuchangamkia.
Wanakuanga hivyo.
Mimi hawajanijaribu.
Hata sisi tunataka
Eh,
You see,
hiyo
nitie ati
kuna kitu ingine.
part of sex.
unanicheat, siwezi kucheat.
Tunataka pia sisi tujaribu kila kitu.
Hey.
Leo naweza lala na wewe, kesho niko na wewe.
Unaona, you see, ndio unaona sasa.
Eh. Alafu sasa una decide nitaacha nitabaki na nani sasa?
Nani ananipiga vizuri?
Nani alinibamba?
Nani anaipiga venye inafaa?
Eh. Kuna venye wewe alinishika sikupenda, wewe enda, acha nibaki na huyu.
Like, unaona sasa the more unaifanya hivyo, unajua ukilearn kitu kuunlearn ni shida. Unaona kitambo ninge dema nikaitisha namba akatae na nimfikie tena. Mi saa hii katembee. Katembee. Hata kama imekudedia aje,
Amekunyima niko.
Yeah.
nikuombe namba ukatae, katembee. Sikutafuti tena. You see now that's sahi, by the sahi ni men wako hivyo.
Alafu shida ya madem ni
Yeye hataki kuchokeshwa. You see now time ilikuwa ni mademu. Sasa hii ni men. Ndio vijana sasa nao wanakataa hiyo situation. Sisemi ni yote.
Mnapenda watu cheap.
Ehe.
Mnapenda watu cheap.
Zi.
zi
Ati nisaidie na namba, shika
Shika
zi
07.
namba.
ona shi ukiringa imaanishe si mchi.
Zi, by this, in fact mimi kuna kitu moja najua.
Hakuna.
Mtu
Mbona nikupea namba alafu nikakublock? Si nikwambia tu hapana.
you see, mimi kwangu hata kitu najua. Unaona dem hata ako na standard hawezi chukua jamaa fulani. Mimi kwangu najua anatumia ni vinye anatumia hiyo mwili yake kutafuta do. That's why ako na hiyo standard. Juu mtu ako na ganji yake vizuri vizuri, hana standard.
Eh.
Ni nini mwanaume atamtishia nayo?
But one thing about me, ukitaka namba yangu mimi nitakupea. But sasa inalingana na venye utani approach.
Thank you.
You see,
What's your first text?
07.
Unanianza aje?
Venye unaona venye utani approach, hiyo it will tell a lot about you.
Unaniapproach aje? Na hiyo ndo unasema ati itakuwa ati
Sasa
Kuna mwingine
zi,
about sijui standard always.
atakutext akwambie ati umeninice sana, ati unaweza kuja kwangu.
no, zi, kuna standard
Bra.
mi
Kukuja kwako kufanya nini? Umesikia kwetu hatuna kitanda? We.
bila tu.
Before nikupee namba nilikuwa nalala wapi? Nilikuwa nalala nje.
Eh. Ati unaweza kuja. Nikuja wapi?
Na lazima kila mtu, unaona venye unasema?
Zangu zinakuwa zinafunika usiku.
Lazima kila mtu akuwe na type yake.
Siwezi tembea.
Hakuna venye utaniambia ati saizi ataniomba namba, nipate ni sijui na kuifanya niombe namba, nipee huyu, nipee huyu.
zi,
Ati nipe huyu, nipe huyu, nipe huyu. Haikuwaki hivyo.
Kwani nilipewa hiyo namba nipeane?
zi, but kama huyo, lakini
Kama hiyo siku nimeomba namba na watu kaa chwani.
Na wapea wote ni wabambe.
haungeombwa, lakini kama haungeombwa, unaona kama hungepeana, hungekuwa na huyo.
Ati ndio waone sina standard.
But sasa kitu iko ni mi nitaangalia wewe venye unakaa, kama umenibamba venye umeni approach pia hiyo time.
Huyu hajanibamba. Lazima kila mtu ako na.
Ndio nasema.
Let me tell you, unaona saizi ukaleta mademu watano hapa, waambiwe chagua wawili.
Lazima ukuwe na taste. Lazima ukuwe na taste yako.
Trust me, utaweza kueliminate one by one.
But mi naona naweza kuambia zi.
Huyu sijui ni mrefu sana, huyu ni mfupi sana.
Through kuangalia tu.
But mi naweza kuambia hii ni men kuna different.
Lazima uangalie.
Madem ndio wanaangalia hivyo. By the way, men wako hivyo. In fact, honestly, men unless ni ile nataka kuchangamkia niachane nayo, ndio nitaangalia sasa venye anakaa.
Yeah.
Ndio sita but zi
Wanaume wanakulanga kitu yoyote, bora amepanua miguu ndani.
Kama wanarebingi hadi hao
Ah.
Hadi chokora ako nje ni mchafu hajaoga.
machokora wanakuanga huku nje, mnawapea watoto.
si amebambika na huyo chokosh.
Ati tunachagua.
Si amebambika na yeye.
Eh, tuko
Yeye ni kubambika
Lakini hiyo
serikali.
amebambika naye.
kitu yako inasimama aje ikiona mtu kama huyo mwenye
Hakuna.
Kwani haina hii?
hajaoga for days?
Kwani hiyo si kitu?
Serikali.
Kwani sio kitu hiyo onekana?
Kitu ijaoga.
Nafurahia venye ametujoin. Sasa amekuja mko na lazima
Kitu inanuka.
You see, the only standard men ako nayo, the only standard men wako nayo, wataki mtu wa unaona wale watu wa sasa ataiweka aje?
kuwe na standard. Huwezi eti enda tu hapo unamkula tu hivyo.
Si niambie venye ataiweka.
Uongo, borake wanaume wamepata pusi ya kuiguza kitu ndio hiyo.
Hamna, umempanulia, anapiga kazi.
But in terms of relationship, anaangalia sasa hapo ndio mwanaume anachagua. Hachukui sasa yoyote.
Ama mnaisikia hadi kwa matako inatoa uchafu.
Sa kuchukua mtu wa kubambika naye.
Ndio.
Umenikasirisha man.
Zi.
Tulia, sikia msana.
Ati akose demo kudinya anaendea mwanaume.
Hiyo utachukua. You see, by the way, watu wafanyanga hivyo wana common
Hey.
Unajua hadi najaribu kupiga hiyo picha hadi itokee.
sense. 'Cause mi kwangu hata ya mademi makes sense.
Haingii wanaume wawili unashikana aje?
Hata in both
Sasa okay, mwanaume mwenzako hana majibu.
Hata unaanza kumshika wapi?
Ama mnanyonya na dick.
zi, unajua
Ama
Fala,
watu
we.
zi aje hiyo story. What the hell?
zi
Okay.
Na madem,
My bad, my bad.
hata mademi
madem.
Mimi nitakunyonya
make sense.
Madem ni dog, hiyo iko
pussy.
Ona, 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 sikia tu.
Nitakunyonya pussy.
ya madem ina make sense.
But kwangu mtu anafanya hivyo, mtu ana make hivyo, si
Self gani?
Wewe huwezi elewa.
mi kwangu naweza sema si mwerevu hata kidogo. You see the reason naweza sema hivyo, nipe one animal na ndio inanga akili ka human being yenye inaenda na gender the same.
Jamaa.
Thank you.
Kuna animal yenye inaenda
Unajua sasa tumekuwa like hapana ni exposure ni nini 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 bra. Sawa ni exposure but you surely matter.
zi mi kwangu si hiyo
Mwanaume matako.
Kama Mungu alikuwa anataka ikuwe hivyo, angeifanya hivyo.
so hata
Angeumba tu Adam hivyo.
But haiko hivyo.
malele si mzuri cause hakuna mnyama yenye inaenda na gender yake. So na sisi ndio tuko na knowledge kuliko animals.
Lakini sasa sasa tukikuwa wengi na nyinyi mko wachache tufanye nini?
Mimi naweza chukua 10 na nitatoboa vizuri kuendelea shughuli.
Tunakulana nilisikia
Nitawachangamkiwa 10.
Support.
kuna kwanga sijui na ilikuwa nini hata sijui. Hormone fulani sijui inaitwa sijui aje.
Unajua.
Hiyo jina ni ngumu, naweza ngoa.
Unajua.
Na naijua but naweza inua.
Ngoa tu.
Ox something. Ox something.
So hormone inadu.
Iko na nini?
Hiyo hormone unaona ukikaa sana kama hujashikwa, kama hujashikana hivi na skin nyingine una feel uko relax, unasikia fiti.
Afadhali na by the way, I think nilikuwa nimesikia kama haiwezi kaa bila kuchangamkiwa.
Eh, inafanyanga ukuwe na hasira mob, weka dem
I think
Kumbe ndo maana nimejam. Eh?
umeboeka, sijui
Walai.
Na watu wanajamjam
Ndo maana
utaki
tu bure.
nimeboeka na nimejam.
bora nakuja kukuongelesha una feel hivyo.
Ah, si ungesema kitambo.
Hiyo inafanyanga. So sisi kama madem tunasaidiananga kumaliza hiyo feeling, but tunasaidiana.
Sasa ni kusaidiana.
Alafu after hapo sasa tukipatana na wewe tuanze kudate.
Natafuta mtu wa kunisaidia tafadhali.
Don't worry. Niko hapa my love, I got you.
Nateseka, niko na hasira, nimejam,
Wewe tulia, ni nini? Hajasema nakutafuta.
Ah, zile zina najua wewe, hebu jiongee.
Unajitolea kwa mahali au
Jiongee wewe, acha nijiongee.
Unajitetea.
unajitetea basi. Uwanja ni wako.
Thank you. I'm here. If you need anyone for that purpose, I got you.
For who? To talk to.
Kia. Niki
If you need anyone to talk to,
Morera.
But kukulana the same gender it making sense.
na mimi hata kwangu naonaga ni mtu ana akili.
It making sense but ni fun. Watu saizi wanapenda ku.
It's not fun. But you see, shida ya binadamu ni hiyo. Unafanya kitu, you see, utaifanya for fun. You see, utachukua like tuseme uko 25 years.
Mhm.
Utaifanya for fun at the age of 30, 40 ndio unashangaa. Nilifanya shit gani in between?
Ndio unakuja kureform ati sasa
But
Niko na
nimeokoka, nataka
sinasikia
msee.
kuoa.
inakuanga fiti ukifanya vitu zingine before usettle.
But
At least uko na experience, so ukisettle ume fine.
kuna vitu zingine. But sasa you see at the time unafikisha 50 ndio unashangaa 40. Mimi nimefanya shit gani huko back?
Sasa kama ulikuwa unafanya hizo vitu kisha kuwa na watoto utawaambia aje?
Alafu mtoto wako afanye, utakasirika na
Hawezi ambia watoto wako. Wewe mama yako alikwambia alitolewa virginity akiwa na miaka ngapi?
Zii.
Hiyo si kitu unaambia mtoto wako.
Obvious hiyo unajua, but sasa obvious hiyo unajua alitolewa either way.
wewe unajua. Wewe unajua.
either way iliisha.
Akiwa na miaka ngapi?
Hiyo ni shida yake, mimi sitaki kujua.
Say mtoto wako hata mind kama ulikulana na dem.
Saa hii hao watu wako kwa social media. Social media huwa isahau. Watoto wako watakuja kuona.
Wewe kwani ulisema?
Sika kitambo.
Azi tunaongea kuhusu maisha hii.
So kijana pia yeye akiwa na buda yake alikuwa gay na yeye atamani kuwa gay bro. Go on.
So
Come on.
Iko kwa damu already.
wewe ndio utaka huyo mtoto. Wewe unaweza bambika mtoto wako akikuwa gay.
It makes sense. Na mkata hiyo kitu kwa dem.
Eh!
Na dem akikuwa lele utabambika.
Simple.
Exactly. Na mbona wewe?
That's why siwezi kuwa lele na siwezi kuwa gay.
That's why mimi kwangu nasema hizo vitu ni peer pressure by the honestly.
Eh, mingi ni pia pressure.
Ni peer pressure. At the time unafika kaji fulani, hata saa hii ndio unapiga sherehe, unakula rent, asubuhi unakumbuka fuck.
Nimejiblock.
Nilishika tu mzigo na pesa ya rent.
Nilikula pesa zote, haki mzinga niliwabamba.
Naenda aje.
Ndio landlord anakuja. Yaani after hiyo kakitu huu kijibamba ilikuwa fun.
Alafu hiyo kitu inakuanga hiyo tu moment ndo uko happy juu uko hapo.
But guys,
After it ni regret.
After ushamaliza unaanzanga kukua like mbona nimefanya hivi?
Lakini wewe bwana be happy.
Kuna madhe nilikuwa nasikia akielezea, yeye alichanga, yeye akiwa shule alianza akiwa high school. Lesbian alianza akiwa shule.
Mm.
So yeye kwanza yeye ana regret juu yeye ndio ameintroduce watu kadhaa. So yeye at the time amekuja kujigundua saa hii ako I think around 35 but ako na mtoto mmoja. So yeye wakati amekuja kujigundua ndio anaangalia back venye alifanya shit yote na wale watu wote ameharibia life.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yeye mwenyewe saa hii ndio anapigwa na ka regret. Saa hii ndio anajaribu ku sasa hiyo makosa yote alishaharibu watu wengine na wakaribu watu wengine.
But I don't think msee anaweza kuja niambie yashifanya hivi na juu huyu msee ameniambia mimi du.
But hafai kutujudge.
I think ni peer pressure.
Ama ati juu tulikuwa na experience mara moja ati now I'm a lesbian only because tulikulana na wewe.
Elewa ni peer pressure. You see?
Eh, ama ili happen just once and then sasa
But you see everything,
Ati now nimeamua.
unafikiria sasa kuko hivyo.
kila kitu inaanzanga na once. Hiyo once ukachangamuka akakuuza G-spot yako ni hivyo. Uza G-spot yako.
Then mimi husema kitu moja, experience is the best.
But sasa kama pia
Hakuna.
Wewe jibambe.
unataka we jibambe, you do what you want, mwili ni yako.
Mde ukisikia mjulusi imekubo, piga hizi vitu, lamba pusi, jibambe, cheza na hawa
Unaona?
Fanya venye unataka, mwili ni yako.
watu.
Director kata hiyo kitu.
Na mtu asikuambie shit.
Director.